Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu katika hichi kitengo cha mfahamu mhuduma wako wa nyimbo za Injili kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka kwako. Na siku ya leo niko na mhuduma wa nyimbo za Injili na ambaye pia ni mchungaji, ni mke wa mchungaji, na ambaye siku ya leo tunamfahamu na ni kutoka Taita Taveta, all the way from Taita Taveta, na hivyo ni kwa jina anajulikana kama Agnes Murwa, na ambaye siku ya leo tutakuwa tunamfahamu. Na hivyo pia tafuta Agnes Murwa pale kwenye YouTube, subscribe kwenye YouTube channel ya kwake, acha comment pale katika ile YouTube channel, na pia kwenye hii YouTube channel ya Kambi ya Wateule subscribe, wacha comment pale, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Pasipo na kupoteza wakati, wacha tuende moja kwa moja katika haya mahojiano yetu na ambao nimemfanyia Pastor Agnes Murwa, na ambaye siku ya leo tunamfahamu. Karibu sana Agnes Murwa, karibu ndani ya BHB.
Asante sana.
Habari ya leo?
Mimi ni mzima, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Amen.
Ndiyo.
Agnes Murwa ni nani?
Agnes Murwa ni mama, nimeoleka na pia ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji katika kanisa la The River of Life International Church pale Nairobi, Umoja 3 Baraka, na nafanya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Apostle David Murwa. Tuko na yeye pale Baraka Umoja 3. Ndiyo.
Na tukiwa tu pale, hata kabla tusonge sana, Yesu asili ya mema, unaweza ukazungumzia wimbo tu kidogo tu?
Yes. Yesu asili ya mema ni wimbo ambao niliupata katika ibada moja ambayo mtumishi wa Mungu mume wangu alikuwa na hudumu. Alafu nikaona vile miujiza inafanyika kwa watu, na kuna msemo akausema pale, akasema ya kwamba asili ya Mungu ni miujiza. Hapo ndipo wimbo ulizaliwa sasa wa Yesu asili ya mema. Ndiyo.
Na katika uimbaji, nikurudishe nyuma tena, maana umeweza kuelezea ule wimbo.
Ndiyo.
Ulianza kuimba lini?
Mimi nimeanza kuimba tangu nilipojielewa nikiwa mtoto. Nikiwa Sunday school, na nikapata walimu wazuri ambao wakanikuza vizuri katika kuimba pale Sunday school, kupewa nafasi. Na nilipokuwa nikikua tu, hata nikienda shule, nilijipata tu ya kwamba naimba nikiwa shuleni. So hivyo tu ndo nilijipata mimi ni mwimbaji na mpaka sasa. Ndiyo.
Na uliokoka lini?
Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 9.
Miaka 9.
Ndiyo, kwa sababu wazazi wangu waliokoka nikiwa class 2. Na sasa hivyo nikaleleka katika njia za kimungu, kwenda Sunday school. Lakini nilipofika miaka 9 hapo, basi nikaanza kujielewa na nikalisikia neno la Mungu, Mungu akinizungumzia. Nilikuwa nimelala usiku, alafu nikaletewa Yeremia 33 mstari wa 3. Na sikuwa najua inamaanisha nini. Hivyo nikaenda kwa mamangu mzazi na nikamwambia nimeambiwa Yeremia 33 mstari wa 3. Mama akanichukua akanipeleka kanisani kwa mtumishi wa Mungu. Alipomueleza pale akaambiwa basi huyu Mungu anataka kumtumia. Huyu si wa kawaida. Na nikasomewa kile kifungo, kumbe inamaanisha niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na hapo ndo safari ya wokovu ikaanza, nikiwa sasa najielewa.
Ukiwa sasa unajielewa.
Ndiyo.
Na kwa sababu umesema wazazi waliokoka ukiwa na miaka 2, nawe ukiwa mdogo class 2, na ukakaa na wale wazazi ukiwa unamjua Mungu.
Ndiyo, nikiwa mdogo class 2. Nikiwa class 2. Aha.
Na kuna watu ambao sasa hivi wanatusikiliza na labda wanaweza kuwa wanafikiria, nikizaliwa na wazazi wachungaji automatically nimeokoka, nikilelewa kanisani mimi nimeokoka.
Ndiyo.
Hebu kama mchungaji tu liguzie tu kwa dakika moja kabla tuweze kuendelea.
Aha.
Kuzaliwa kwa wachungaji, kuzaliwa na mchungaji ni automatically umeokoka?
La hasha. Mimi wazazi wangu saa hizi ndio wamekuwa wachungaji, nikiwa tayari mimi mwenyewe nimekuwa mtu mzima na nimeolewa, niko na familia. Lakini kipindi hicho wazazi walikuwa hata hawawezi kuonekana kama wanaweza kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo wazazi wangu walipenda tu kumtumikia Mungu. Na mimi sasa, kwa sababu unajua mzazi akiwa anamtumikia Mungu, akienda mikesha anaenda na mtoto wake. Akienda maombi anaenda na mtoto wake. Sasa nimeleleka hivyo pamoja na ndugu zangu wadogo. Sasa tukawa tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, lakini ikafika mahali mimi mwenyewe kwa sababu ya kwenda kanisani sana, mambo ya Mungu yakaniingia.
Kiasi cha kwamba tulikuwa na kikundi pale cha kudance watoto wadogo. Na pia kwa sababu mimi ni mwimbaji, nikapata ikanichochea zaidi. Sasa nikawa napenda sana kanisa. Ikaja ikafika mahali tu vile nimekufahamisha hapo, nikurudisha hapo nyuma, kupata ule ujumbe, basi nikakonektiwa na mtumishi wa Mungu pamoja na mama, nikaombewa sala ya toba. Lakini niseme hivi, mtoto kuzaliwa katika nyumba ya watumishi wa Mungu haimaanishi kwamba ataishi katika ule wokovu wa wazazi. Inafaa afike mahali ajielewe yeye mwenyewe na aseme sasa nataka kufanya kauli. Lakini ukienda na wokovu wa wazazi hautakusaidia. Na ndio maana kipindi hicho nikasaidiwa kufafanuliwa neno la Mungu ya kwamba basi unahitaji kuokoka. Na kuanzia hapo nikaanza mafunzo ya wokovu na nikasaidika. Ndio.
Wow, turudi katika muziki.
Yes.
Ukawa unaimba kanisani, sasa umeokoka.
Sasa nimeokoka.
Unamjua Kristo.
Ndio.
Na umeamua kumtumikia.
Ndio.
Ukaamua kumuimbia.
Nikawa sasa najipata pale katika ile hali ya utoto, lakini naimba. Hata mimi mwenyewe najiambia mwenyewe ya kwamba mimi ni mwimbaji. Na nikawa napenda nyimbo za Angela sana. Huyo ndo mama ambaye nimekuwa nikiwa najivunia huduma yake. Na sasa nikawa ninaimba pale, kuna wimbo wa Angela nilikuwa napenda kuimba tukienda mission na baba yangu Askofu Bishop Paul Mwaura. Tukienda mission basi kama niko pale katikati yao nilikuwa napenda kuimba wimbo unasema hii ya kwamba Yesu anakuja. Kuna wimbo wa Angela hapo unasema ya kwamba Yesu sasa huo wimbo ukanitia nguvu sana. Na hizo nyimbo zingine akawa naimba, jina la Yesu limeniponya maisha, jina la Yesu limenitoa katika mikono ya ibilisi. Sasa na nyimbo zingine tu pale akawa anaimba na zikanitia nguvu sana. Huyo mama alikuwa baraka na heshimu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, maana imechangia kunifanya jinsi nilivyo. Ndio.
Na kuna wakati ulifika ukaona hapa sitatoboa?
Vita viko katika huduma. Inabidi unasema tu kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya Mungu, mimi nitasimama katika laini ya Mungu. Lakini huduma si rahisi. Mara nyingine huduma unaiona kama imekuwa nzito, ni kama imekuwa mzigo. Lakini kwa sababu tumeitwa na tunaijua mbingu tunayoitumikia, basi tunaweka msimamo na kumtumikia Mungu hata katikati ya changamoto. Ndio.
Ukaokoka, ukaendelea uimbaji, ukaendelea na masomo.
Ndio. Nikaendelea na masomo, nikaenda high school. So hata nilipoenda high school nilijiunga na CU kama mwimbaji na nikaendelea kuimba pale mpaka kipindi nilipomaliza form 4. Na kipindi hicho pia nilikuwa nikiandika nyimbo zangu. Nilikuwa nyimbo zikinikujia ninaandika. Naandika tu hizo nyimbo mpaka kipindi kilichofika sasa, Mungu akaanza kunisaidia kutoa nyimbo zangu sasa.
Kutoa nyimbo zako.
Ndio.
Nikurudishe nyuma katika usichana, hata kabla uolewe.
Yes. Yes.
Kuna wimbo wote umerekodi ule wakati ama bado ndoto ilikuwa mbali?
Kipindi hicho nilikuwa na changamoto sana ya kifedha. Kwa hivyo nisingeweza kurekodi. Lakini nimerekodi wakati nimeshaolewa, nimeshaoleka sasa. Pale mume wangu amekuwa supporter mkubwa sana wa huduma ninayofanya. Pale ndo akasimama na mimi, ambapo nafikiri ilikuwa ni 2016 hapo. Ndio. 2016 2017 nikiwa sasa nimeanza mambo ya kurekodi. Ndio.
Ndio ulirekodi wimbo wako wa kwanza.
Ndo nilirekodi wimbo wa kwanza kwa hiyo album ya Neema Yako, wimbo unaitwa Abba Kusele.
Ulikuwa unaitwaje wimbo wako wa kwanza? Abakusele.
Abba Kusele. Yaani Mungu tembea, tembea kwa watu wako uwabariki.
Mungu tembea.
Ndio.
Na Mungu Abakusele.
Abba Kusele.
Abakusele. Ni wimbo wa Kitaita, si ndio?
Ni wimbo wa Kitaita.
Na huu wimbo ulizaliwa kivipi huu wimbo?
Napenda sana Kitaita. Ndio. Huu wimbo ulizaliwa wakati tulikuwa tunaenda kwa mkutano na mume wangu, yeye ndo alikuwa Apostle David Murwa, akiwa anahubiri kwa crusade. Na kipindi kile watu wakifunguliwa tu pale kwa sababu anafanya deliverance. Mungu alipokuwa anafungua watu, maombi yangu kama mke wake ama support yangu kubwa, nikawa namwambia tu Mungu, tembea kwa watu wako. Naona vile watu wanatoa machozi, vile watu wanalia, watu wana shida. Benson, watu wana shida hii dunia. Na so wakati nilikuwa naona nyuso za watu zikiwa na shida, wengine wanakuja wako na magonjwa, wengine wako na vidonda, wakiwa wanalia vile, nikaanza kumwambia tu Mungu, tembelea tu watu wako. Tembelea tu watu wako Mungu na uwaponye. Tembelea tu watu wako na uwafungue. Tembelea watu wako na uwaweke huru. Sasa hapo ndipo nikajipata chuni imenikujia.
Abana lomba kusele selaba kwa bandu bako, abana lomba kusele kudirasimie.
Kabla nichezee msikilizaji huu wimbo, nyimbo zako unajiandikia? Kama unajiandikia, unazipata vipi?
Ndio. Mimi nyimbo zangu najiandikia mwenyewe na narekodi mwenyewe na naweka backup mwenyewe. Na ni pale nakwambia mambo tofauti tofauti. Mara nyingine unapata labda nimelala na najiona niko mahali kwa mkutano na ninaimba. Nikiamka naweza amka na huo wimbo kama ninauelewa. So ninachukua karatasi, kitabu changu, ninauandika ule wimbo. Ama mara nyingine unapata katika hali zingine, nyimbo zangu zingine nimeimba zimezaliwa na machungu na vitu ambavyo nimepitia. So unapata kama kuna wimbo nimeimba unaitwa Sichaliva. Sichaliva ni wimbo wa Kitaita, unasema ya kwamba sintasahau. Nilipitia kipindi kizito sana 2015, 2016, 2017. Lakini neema ya Mungu ilinisimamisha. So unaona huo ukazaliwa kipindi hicho. Na unapata nyimbo zingine kama hiyo Asili ya Mema, pia umezaliwa na jambo lingine tofauti. So unapata Mungu hana mipaka sana ya kuzungumza na mimi katika hali zozote. Anaweza tu kunipatia wimbo.
Anazungumza nao nakupa wimbo.
Ndio.
Na huu muda wote, kando na kuwa umeolewa na mchungaji, ulikuwa chini ya mchungaji mwingine na ulikuwa unahudumu.
Aha. Ndio. Yes. Mimi baba yangu wa kiroho ni Bishop Dr. Paul Mwaura. Ako pale Mombasa, Jomvu Pentecostal Worship Ministries. Hapo ndipo nimeleleka, na hata nikiolewa na mtumishi wa Mungu mchungaji, niliolewa nikiwa na huduma ya uimbaji, nilikuwa praise and worship hapo. Ndio.
Wow. Agnes, nini kilisababisha uamue kumtumikia Mungu kupitia uimbaji?
Yes. Kile kilichosababisha niamue kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, nilikuwa kwanza vile nimekueleza pale mbeleni, nilikuwa napenda sana nyimbo za Angela. Lakini kando na hivyo nilikuwa napenda sana kumtumikia Mungu, na hivyo nikawa ninaomba Mungu anipatie huduma ambayo saa zote nitakuwa ninamuhisi ama kuna ile feeling nilikuwa nataka ya Mungu. Na so nikaona hiyo feeling ya Mungu yenye nataka ni kumwabudu tu kupitia uimbaji. Na sasa nikawa naimba nyimbo za wengine na nikawa najihisi vizuri. Hakuna kitu kizuri kama ufanye huduma mahali ambapo hapo ndipo Mungu amekuweka. Ndio.
Wow. Na ulikuwa umezungumzia jambo pale.
Aha.
Kuna wimbo ambao ulizaliwa kutokana na kipindi kigumu ulichokipitia.
Ndio.
Na wakati mwingi watu wanapotazama waimbaji wake wa wachungaji wanaona ya kwamba mambo yanakuwa sawa au hawapitii.
Aha.
Nini kilikuwa kinatukia?
Nilipitia mambo mazito sana kwa watu wa karibu na mimi na hata wale ambao ni wa mbali. Na unajua hakuna kitu kibaya kama mtu mwenye ambaye anakujua vizuri. Huyo mtu ambaye anakujua vizuri akienda akiwa kinyume na wewe kidogo, basi watu ni rahisi sana kumwamini na kumwelewa.
Kumwamini ya
Na unajua ni vita ambavyo unapitia na hauna ruhusa ya kwenda kuuliza mtu kwa nini hivi, kwa nini hivi. Lakini sasa Mungu akanisaidia, kikawa ni kipindi cha machozi. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Ayubu anauliza tupate mema na mabaya nayo pia yasitupate. Basi ikawa ni kipindi chote na nikajitia moyo katika Bwana kama Daudi. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, wala hawatatikisika. Ina maana kuna vitu vya kuja vikutikise, vikuondoe katika imani ya Mungu. Lakini simama dhabiti kwa sababu unamjua Mungu ambaye amekuita na yule ambaye unamtumikia. Na sasa katika kipindi hiko ndio Mungu akaja akanipatia wimbo. Baada sasa ya kumaliza kile kipindi kikaja, unajua Biblia inasema kwamba usiku unaweza kuwa kilio, lakini asubuhi ikaingia furaha.
furaha.
So furaha yangu ilipoingia, nikawa na nafasi ya kumwambia Mungu, sintasahau mahali umenitoa ni mbali, nakupa utukufu. Ndio.
Na wakati ulikuwa unapitia hayo mambo, maana sitakuruhusu yaingie kwa ndani, wakati ulikuwa unayapitia, haukuwa na maswali kwa Mungu?
Tafadhali. Nilikuwa na maswali, kwa nini Mungu ruhusu nifanye hivi? Na saa hiyo unapitia hivyo, lakini pewa microphone uanze kuabudu. Mbingu zinashuka na watu wanahudumiwa kwa nyimbo. Na mtu anasema wakati Pastor Agnes alikuwa anahudumu pale akiabudu, Pale nilisikia nguvu zimenishukia, na mimi namwambia Mungu, kwani hizo nguvu hazikuanza na mimi? So nikawa na kipindi cha mambo mazito. Mume wangu nimemsumbua sana. Nikimwambia kwa nini namtumikia Mungu, lakini ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya zaidi. Lakini alisimama na kunitia moyo. Akanambia safari za watu wa kuinuliwa na Mungu, hizi ndo barabara zao. Kwa hivyo tu cooperate na Mungu, tupite tu hapa salama, tukiwa tunatiana moyo pamoja na wewe, because haikuwa rahisi hata kwa marriage yangu ileta shake up. Lakini Mungu akatusaidia tu na tukavuka salama. Hata na yeye akisikiza huu wimbo hukumbuka hizo siku.
Wow.
Ndio.
Kando na kuwa mume wako alikushika, alikushikilia na kukushika mkono, nini kingine kilikusababisha usiseme ai, kwani wacha ikae, naweza jipa shughuli?
Aha. Ndio. Sijakuelewa vizuri.
Yaani nauliza, kando na mume wako kushikilia mkono, kando na ile huduma na ambayo ulikuwa nayo, nini kingine kilisababisha usalie katika wokovu na uendelee bado kumtumikia Mungu na uendelee kuwa mke wa mchungaji?
Ndio. Aha. Ni msimamo wa kwamba ninamjua Mungu. Huo ndo ulinifanya nikasimama. Unajua hakuna kitu kizuri kama umeokoka na unamjua Mungu aliyekuokoa. Daudi anasema ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa, maana Bwana yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vinanifariji. So hata kama watu walikuwa wananiinukia na vita, lakini in that silence mode nikiwa peke yangu na kumuuliza Mungu maswali, alikuwa ananifariji. Na ndio maana maandiko yanasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Pale ambapo unaposongwa na mambo, lile neno huo linakuja pale, ni kama unalicheua. Kavazi kanainuka pale, alafu nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio.
Na wale waliokuinukia uliwasamehe? Na wako wapi?
Kabisa niliwasamehe. Wako kila mahali. Niliwasamehe kabisa. Kabisa niliwasamea. Manake pia ukitaka kutembea na Mungu lazima uwe na moyo wa msamaha. Mimi mwenyewe Mungu amenisamehea mangapi? Kwa hivyo kama nataka basi nisamehewe na Mungu, nami niwe na moyo wa kusamea wengine. Katika haya maisha Benson, watu huwa wanapitia vipindi tofauti tofauti. Na ukisema katika kipindi hiki unavuka na wengine kwa moyo, kipindi hiki unavuka na wengine kwa moyo, watakuwa kizingiti cha kuiendea hatima yako. So ni vizuri kuwa na moyo wa kuachilia. Uwe na moyo wa kuachilia na kusamea na kusonga mbele. Ndio.
Na nani umekuwa ukimtazama, umekuwa ukizungumzia marehemu Angela Chibalonza, nani umekuwa ukimtazama kama role model wako katika huduma ya muziki?
Aha. Angela Chibalonza ameniinspire sana sana, kwa sababu yule mama ni mwabudu, ni mwabudu. She's a worshipper, na nyimbo zake zilikuwa zinanigusa mpaka kilindi cha moyo. Ningeimba ungedhani ni Angela, kwa sababu nilimpenda sana. Na hivyo nikamwambia Mungu, when I grow up, nikamwambia Mungu, naomba ninapozidi kukua na miaka inapozidi kusonga, Mungu nipatie moyo wa kukuabudu. Nipe tu moyo wa kukuabudu. Kazi yangu na wewe katika wokovu niwe ninakuabudu tu. Na Yesu amenisaidia. Ndio.
Wow. Na ukipewa nafasi sasa hivi kufanya kolabo ama kumshirikisha mhuduma mwingine wa nyimbo za Injili, utamshirikisha nani na kwa nini?
Nitamshirikisha Wilberforce Musyoka.
Kwa nini?
Napenda sana nyimbo za Wilberforce Musyoka. Kuna kipindi nilikuwa naimba hizi nyimbo za Kitaita sana, na pakatokea mtu akaniambia kwamba sasa wewe unaimba nyimbo za Kitaita, ni vizuri uchanganye na nyingine za Kiswahili. Na mimi hapo nahisi neema ya kutunga nyimbo saa hiyo ni Kitaita kimeshuka.
Ni Kitaita kina flow tu.
Alafu nikaja nikasikia wimbo wa Wilberforce, Ngumba uyangelanyo umanangadho ikusioke.
Wilberforce.
Na sikuwa najua inamaanisha nini. Nikasikia huyu mtu ni kama ako na kitu kinafanana na changu. Na nikawa ninaimba huo wimbo mpaka nasikia machozi yananitoka. Kako kakoras tu. Na nikasema hapana, kama mtu anaimba Kikamba nasikia hivi, sitavunjika moyo wala kukata tamaa.
Utaendelea Kitaita.
Nitaimba Kitaita, Mkamba asikie hivi. Ndio.
Wow. Kwa hivyo Wilberforce, kama unasikiliza basi hapa uko na ambaye anataka na muimbe Kikamba Kitaita.
Natambua neema ya Mungu ndani ya huyo mtumishi wa Mungu.
Neema.
He's a worshipper. Natambua neema ya Mungu kwa ukubwa sana na kwa upana ndani ya Wilberforce Musyoka. Mungu ambariki sana na aendelee kumfanya sauti katika taifa.
Wow. Wow. Na katika hii safari wewe ni mhuduma wa nyimbo za Injili, wewe ni mchungaji, wewe ni mama kanisa, Wewe ni mke wa mchungaji Kwa neema ya Mungu.
Yes. Kwa neema ya Mungu. Ndio.
Umewezaje kuya balance haya mambo yote?
Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni Yesu ananisaidia. Mungu haezi kukupatia kitu ambacho hukiwezi. So akinifanya mke wa mchungaji, alijua naweza kwa hiyo nafasi na nitakuwa baraka kwa huyu mtumishi wa Mungu na maono aliyompa, na wala sitakuwa mzigo. Ndio.
Kwa hivyo wakati wa kuwa mke unakuwa mke.
Nakuwa mke.
Wakati wa kuwa pastor unakuwa pastor.
Nakuwa pastor.
Kwa hivyo kila sehemu na wakati wake.
Ndio.
Wow. Na hebu zungumza na wake wa wachungaji ambao pia ni wahudumu wa nyimbo za Injili na ambao wanasikiza hii radio.
Naongea na wake wa wachungaji mahali popote ambapo wananitazama. Nataka nikwambia kwamba jitie moyo katika Bwana na ujue ya kwamba Mungu amekuita na Mungu ana sababu ya kwa nini huyu mtumishi wa Mungu akakosa watu wote na akakupata wewe. Ni kwa sababu Mungu alijua wewe ni chombo cha maana. Naomba Mungu akusaidie wakati unapozidi kumshika mkono mtumishi wa Mungu, basi Yesu pia wewe asikuache. Chochote kile ameweka ndani yako, huduma zozote zile ameweka ndani, Yesu akaweze kuzichipua. Na tusivunjike moyo, vita ni vikali, safari si rahisi, ni ngumu, lakini tukiwa na Yesu tutashinda katika jina la Yesu.
Wow.
Amen.
Na tukiwa tu hapo kwa mke wa mchungaji, utapata nyakati nyingi nyinyi mnaonekana mko sawa.
Ndio. Yes.
Hebu zungumzia tu kidogo ile tunaweza sema experience yako kuwa mke wa mchungaji.
Experience yangu kuwa mke wa mchungaji, kama vile nilivyosema kwamba safari haijakuwa rahisi. Lakini kama kuna kitu ambacho kinatusaidia, huo ni maombi na kunyamaza. Maombi na kunyamaza.
Si mkinyamaza mnaambiwa mnaringa.
Sasa afadhali ni nyamaze kuliko kuzungumza, maana huwezi kujibu kila mtu. Huwezi kufuata kila mtu na ukamuuliza ulisemaje, umefanyaje. So kule kunyamaza, silence is also a strong weapon, ambapo ndo itatusaidia sana. Wasikujue unafikiriaje, wasikujue umesemaje. Yaani ukae katika hali ya kunyamaza. Ukinyamaza Mungu anasema. Ndio.
Wow. Na jukumu kuu la mke wa mchungaji katika huduma ya mchungaji ni ipi? Jukumu kuu.
Jukumu kuu ni kusupport maono na uone yakisonga. 100%. Kama kuna watu wanamuombea, wewe kuwa muombezi nambari 1. Kama kuna watu wanamtia moyo, basi wewe sako kwa bako na yeye. Na kama kuna watu ambao wanapeana support yao ya kihuduma kanisani, basi uwe wa kwanza. Na atahisi ya kwamba huu ni msaada ambao Mungu, maana wanawake sisi tunaitwa kwamba ni helpers, ni wasaidizi.
Wasaidizi, yeah.
So unapofanya vile, anaona ya kwamba I made the right choice. Mungu alinipatia mtu wa sawa. Na hata kama kunakuwa na mawimbi pale katika huduma, lakini akiangalia mchango wako vile ni mkubwa, anapata nguvu na anasonga na maono. Ndio.
Lakini kuna mwingine atasema pia hata mimi nimeitwa. Hata mimi niko na huduma.
Sasa ndio wengi wameitwa, lakini wachache walioteuliwa kwa sababu ya kazi ya ufalme.
Na hivyo basi nilikuwa nimekuelezea, tukirejea atakuwa anawazungumzia maana wakati mwingi unasikia mtu anajua vizuri hii ndio laini nafaa kuenenda nayo, lakini anaishi kutoroka. Hebu zungumzia wale na ambao hawajaolewa na labda wanasema mimi ndaolewa na mchungaji, au pia mwingine anajua hiyo ndio laini yake lakini anatoroka.
Kile ambacho nitasema kwa wale mabinti ambao hawajaolewa, Mungu awasaidie. Kitu kikubwa sana cha kutembea na Mungu ni kuishi katika maisha ya utakatifu. Kwa sababu huwezi kuwa unataka vitu vizuri na we mwenyewe unaishi maisha mabaya. Basi kama unataka kuolewa na mtumishi wa Mungu, na si mchungaji tu peke yake, lakini a God fearing man, mtu anayemuogopa Mungu na anayeishi kwa hofu kubwa ya kumuogopa Mungu na kuishi katika utakatifu, basi inabidi pia wewe ujibidishe. Je, zile qualities unazozitaka kwa mwanaume unazo? Kwa sababu vile unavyotafuta mtu wa aina hiyo, hata na yeye pia ako na zake ameweka, ni mwanamke wa aina gani anataka. So Mungu atusaidie sana katika kuishi katika utakatifu. Basi Mungu atakuunganisha na mtu wa kufanana na wewe. Maandiko yanasema kwamba na Mungu akamfanyia Adamu mtu wa kufanana na yeye. Utapewa tu aina yako. Ndio.
Utapewa aina yako.
Aina yako.
Hata kwa vijana.
Hata kwa vijana utapewa aina yako.
Wow.
Kwa sababu Mungu anajua moyo wako ni nini unataka.
Na sasa kama we Mungu anajua moyo wako, atakuunganisha na mtu mwenye anajua mkiunganikana hivi pamoja, basi chochote mnachofanya katika ufalme ni kumpa utukufu. Ndio.
Na kuna huyu ambaye anapitia hali nzito na labda anahisi kwamba hii wokovu bwana wacha ikae, ama anahisi kuna dhambi ametenda, anahisi anaenda kinyume na Mungu. Hebu mzungumzie na ambaye ako discouraged.
Naomba kuzungumza na mtu ambaye anahisi ya kwamba amevunjika moyo sana katika maisha. Biblia inasema ya kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini ila yanapokuja Mungu huyafanyia mlango wa kutokea. Usimwache Mungu kwa sababu ya majaribu, usimwache Mungu kwa sababu ya mambo mazito. Mungu ndo sometimes huruhusu mambo mazito tukapitia. Lakini ni wewe jukumu lako ujiulize ya kwamba nimepitia hili jaribu, limenifundisha nini? Je, kesho nikiona mtu anapitia kama hili nitamsaidia vipi? Kwa sababu tunaambiwa katika neno la Mungu ya kwamba baada ya jaribu hatua moja mbele. Katika ile hatua mbele kuna kitu umejifunza hapa, kwa sababu kupitia mambo mazito lazima tupitie, lakini Mungu huwa anataka kujieleza katika njia ile na tuone utukufu wake. Na mengine tunapitia ili Mungu ajitukuze yeye mwenyewe na aonekane ndani ya hilo jambo. Ndio.
Na ni wasia upi ushawahi pewa na ambao umekusaidia katika huduma mpaka wa leo?
Wasia ambao nimepewa katika maisha yangu na Baba Askofu Dr. Bishop Paul Mwaura ni kwamba uishi maisha ya kumwogopa Mungu na kuishi katika utakatifu. Biblia inasema kwamba mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Ni katika kuujali wokovu katika njia ya utakatifu na kumuishia Mungu utapona na mengi. Ndio.
Msikilizaji, swali lolote kwake mchungaji Agnes Murwa 0722174200. Nakuwa nashukuru zaidi pale ili usije ukaniambia Ben, siku hizi bwana unatulenga na hutaki kuzungumza nasi, hutaki tuzungumze na wahuduma wa nyimbo za Injili ambao unawaleta studioni. Pia kwenye ujumbe mfupi unatuma kwa 21967, ujumbe mfupi unatuma kwa 21967. Na kuna Julius Kisaingo, nipo ndani ya Mavuno Drive, Shunamites wote kutoka AIC Muthei waingie kwa hii gari ya Mavuno Drive. BHB, hello. Hello BHB.
Mgeni wetu hapo huyu Mfanyango basi ama mzee Ogola kutoka Kibra. Niko tu maswali tu mbili kwa mgeni wetu. Swali ya kwanza, amesema kwamba yeye ni mchungaji, tena yeye pia yeye ni pastor, tena yeye ni mwimbaji. So anajipanga pengine sasa hata kwa masaa moja ameitwa kwa ajili kuhubiri, tena ameitwa mahali kwa ajili kuimba, huwa anajipanga namna gani? Alafu changamoto gani anakutana nayo? Alafu swali ya tatu, kwa hiyo kazi ya huduma ni asante sana ndugu Ben.
Asante sana BHB, hello. Hello BHB. Niko mzima nashukuru Mungu, labda wewe. Amina. Wow, asante sana. Kuna swali ambalo limeulizwa pale. Ukiitwa umeitwa kuhubiri na pia umeitwa kwenda kuhudumu kupitia uimbaji, wewe unafanya nini?
Kitu cha kwanza, mimi nilikuwa mwimbaji. Nikaolewa na mtumishi wa Mungu. Na unajua ukiolewa na mtumishi wa Mungu, huwezi kosa kuhubiri, huwezi kosa kuongoza ibada, huwezi kosa kuongoza maombi. Na so nikiendelea katika kumtumikia pale Mungu, pale ndio uchungaji nao pia ukachipukia. Ndio.
Wow. Na kuna swali ameuliza, changamoto zipi huwa unazipitia?
Changamoto ni nyingi huwa nazipitia kama mke wa mchungaji, ni zile nimeeleza hapo awali, na zingine kama uimbaji, saa ingine unaenda kurekodi hakuna pesa, umerekodi wimbo, umetoa video, video inabaki studio kwa sababu hujakamilisha hela. So hizo pia ni changamoto za hiyo huduma, maana kitambo uone wimbo umefanywa video mpaka uko YouTube, huo mtu amepitia mambo mengi sana. Ndio.
Wow. Muda tumetupa kisogo. Neno lako la mwisho mchungaji Agnes.
Oh yes. Neno langu la mwisho nitasema tuendelee kumuishia Mungu na kuishi katika utakatifu, na tuendelee pia kumtumikia. Mungu anapenda ya kwamba anapoweka huduma ndani yetu azione zikifanya kazi. Ndiyo.
Wow, nimeshukuru zaidi kwa huu mwaliko na kukubali.
Asante. Aha.
Asante sana. Haya basi, yamekuwa mahojiano na ambayo nimeyafanya naye mchungaji Agnes Murwa, na ambaye ni mhuduma wa nyimbo za Injili, ni mke wa mchungaji, ni mchungaji, na katika yote Mwenyezi Mungu amemwezesha katika hiyo neema, na najua kuna jambo umejifunza kutokana na haya mazungumzo, maana hapa ni kwenye kambi ya wateule tukipokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tunapokea maongezi na wahuduma wa nyimbo za Injili na ambao wako na shuhuda, wako na safari yao ya muziki na hata ya maisha, na inakuwa inatufunza pia.
Amen.
Usisahau saa 10 tunapata, saa 10 dakika 45 tunapatana tena katika hii YouTube channel tuweze kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe. Pia subscribe kwa YouTube channel ya mgeni wetu wa leo Agnes Murwa, pale kwenye YouTube mtafute kisha subscribe, na itakuwa ya baraka zaidi. Hadi hapo saa 10 dakika 45, mimi naitwa Benson Mwanza na kupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.